Asante sana CCM oye!
Oh yeah.
Oye, asante. Tunaomba MC Garabi
Narudisha kwa ndugu Azim.
wawakilishi.
Mheshimiwa Rais, mama, nataka nikwambie jambo moja tu kwamba wasikusumbue wakina mbio mbio. Wakina mbio mbio hawana jambo isipokuwa ni wivu tu. Hawakutegemea kwamba wewe utaweza kumaliza kazi iliyoachwa na marehemu na kuongeza zaidi. Waliona utaishia njiani, kumbe hawakujua kwamba wewe sio wa kawaida. Kwa hiyo nakupongeza sana, na miaka 5 ijayo hiyo reli itafika mpaka Kongo. Asante sana.
CCM oye! Sasa kama alivyosema ndugu Jokate hapa, nilikuwa naomba wawakilishi wa mikoa. Wawakilishi wa mikoa naomba wasogee mbele, na kwa namna ya kipekee kwa ajili ya kuokoa muda, unajitambulisha na kusema kile ambacho mnachangia katika harambee ya siku ya leo.
Ndio.
Bado tuna ratiba ndefu na burudani nyingi, tuna chakula tunadaiwa hapa na vingine vingi ambavyo vimebaki, si ndio?
Naam. Ni kweli. MC Garabi, mimi pesa ninazo hapa, naomba nizitangaze tafadhali.
Naam. Karibu.
Haya, Mama Mhina,
Asante sana, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa wakati huu. Mimi naitwa Dr. Judith Mhina Spendi, mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya PMM Group. Niko hapa leo nawakilisha PMM Group ambayo tuko kwenye logistics bandari kavu na tuna meli pia.
Mchango wetu
Pia niko hapa kama mwenyekiti wa Mwanamke na Nguvu ya Kijani, pia mama mlezi wa majukwaa ya uwezeshaji wanawake kiuchumi Tanzania.
ndio. Mchango wetu.
Ni kwamba nataka kumwambia kwanza mama ya mchango wangu utakuwa ni milioni 200, lakini kabla na pia tutatoa mchango wa pili kwa kusaidia kazi yoyote ngumu ambayo mama atataka tuifanye kama mwanamke na nguvu ya kijani na mama mlezi wa jukwaa la uwezeshaji wanawake kiuchumi.
Asante. Asante sana.
Na pia tunamwombea sana mama, mchango wetu ni maombi kwa Mungu
Asante Garabi.
Amina.
ili aweze kupata afya njema na kutuongoza vizuri katika kufanya biashara.
Amina.
Amefungua kiuchumi nchi mpaka sisi tumefanya biashara vizuri.
Asante sana, nikushukuru.
Asante sana.
Asante sana.
Asante, tunashukuru. Niko nao wawakilishi wa mikoa, twende nao haraka haraka, karibuni.
Jokate, kwako tafadhali.
pesa hizi hapa. Ndugu Fami, naomba tujali muda tafadhali, kwa sababu ukichukua dakika 3 nakosa pesa kwa sehemu nyingine. Dakika yako moja, pesa ni mali. Pesa kiasi gani?
Sekunde tafadhali.
Kwa niaba ya wakurugenzi na wanahisa wa Afroil Group, tunachangia milioni 200.
Wow, asante.
Asante.
Mimi naelekea kwa waheshimiwa mawaziri ambao nao kwa pamoja, mkiwa na nafasi mnipe nafasi nizungumze nao.
Tuje hapa.
Wakati unaelekea Jokate,
Asante.